Mimi ni mkurugenzi wa Nafasi Art Space Dar es Salaam. Usiku wa leo tuko hapa Nafasi ili kushuhudia kazi ambazo wasanii, vikundi vya sanaa mbalimbali vilikuwa vimefanya kwa mwaka uliopita chini ya mradi wetu unaoitwa Feel Free au Sanaa Huru. Mradi wa Feel Free au Sanaa Huru ni mradi ambao unatoa ruzuku ndogo kwa wasanii au vikundi vya sanaa ili wao waweze kufanya project mbalimbali Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa usiku wa leo tuko hapa kushuhudia wale ambao walipata ruzuku mwaka 2023 na wamemaliza project zao, ni nini walichokifanya. Tuna project 8 ambazo zilifaidika kwa mwaka jana na zote zimefanikiwa kufika Tanzania nzima, mikoa ya Mwanza, Mtwara, Dar es Salaam, kuna watu wametoka Lushoto na wote wao wameweza kufaidika na ruzuku na wamefanya hizo project zao mbalimbali.
Imekuwa ni yenye mafanikio kwa kiasi gani kwa msimu huu?
Kwa msimu huu kwa kweli tumefanikiwa sana, kwa sababu sisi lengo letu zaidi lilikuwa kutoa sanaa Dar es Salaam tu. Tulikuwa of course Dar es Salaam wanapata sana, tunapata kipaumbele kwa sababu tupo hapa, wasanii leo wanapata kipaumbele, lakini project za mwaka jana zimeweza kufikisha sanaa mbali zaidi ya Dar es Salaam, kama nilivyosema mikoa mingi kuanzia Bagamoyo na kuendelea, ambayo wameweza kunufaika zaidi. Kwa hiyo sisi kwetu sisi hapo tunafurahi kuona kwamba sanaa imeenda nje ya mji wa Dar es Salaam.
Mkiweka kwenye asilimia, mko ndani ya malengo kwa asilimia ngapi?
Kama 120 hivi tumefika, kusema ukweli, kwa sababu sisi kila mwaka tunaenda tukiongeza hawa wanufaikaji.
Okay.
Kwa hiyo mwaka juzi walikuwa wachache kidogo, mwaka jana tumeweza, kwa sababu tulifanikiwa mwaka juzi vizuri, mwaka jana tukaweza kuwapa mara mbili. Mwaka juzi walikuwa 8, walikuwa 4, mwaka jana tumeweza kuwapa 8. Kwa hiyo na jinsi mradi unavyoendelea kufanikiwa ndio na sisi tunavyozidi kuweza kuwawezesha watu wengi zaidi.
Okay.
Yes.
Mmewatazama watoto wa kike kwa namna gani kwenye miradi hii?
Watoto wa kike kwa kweli ndio kipaumbele, kwa sababu sisi kama tulivyosema Nafasi, lengo letu kubwa pia ni kusupport sio tu wasanii wa kawaida but also kuhakikisha kwamba sanaa na culture zinafikia watu ambao wako marginalized, kwa watoto wa kike, walemavu, watu wasiojiweza. Kwa kwetu sisi watoto wa kike ni kipaumbele, na tumefurahi sana miradi mingi iliyofanyika katika hao watu 8, mingi sana imekuwa katika kuwawezesha watoto wa kike. Mtaona mkiangalia, mkipitia hizo projects mbalimbali zinaonyeshwa leo, mtaona kwamba nyingi zilikuwa zimewalenga sana watoto wa kike. Kwa hiyo tunafurahi kuona hata jamii yenyewe inaelewa, inajua ni umuhimu gani wa kumwezesha mtoto wa kike ili aweze kufika mbali.
Addition? Asante madam.
Asante sana.